Kidato cha tano. Pia cheo changu katika siku ya leo ni mwenyekiti wa mdahalo huu ambao mada yake inahusu: je, vijana wanatambua kuwa wanao mchango kwenye maendeleo ya uchumi wa taifa lao kwa asilimia 75? Kwa hiyo katika mdahalo huu tuna pande mbili. Tuna pande ya wanaopinga na upande wa wanaokubali. Kwa hiyo tutamruhusu mchambuzi wa mada aweze kuichambua mada hii kwa undani na kwa uzuri, watu waweze kuielewa ili wapate kushiriki vizuri na kufikisha kile kilichokuwa kinatakikana. Karibu mchambuzi wa mada.
Kwa majina naitwa Frank Tarisius, ndo mchambuzi wa mada ambayo inasema, je, vijana wanatambua kuwa wanao mchango kwenye maendeleo ya uchumi wa taifa lao kwa asilimia 75? Kwanza tukianza na neno vijana. Vijana ni nani? Vijana ni watu ambao wana range kwenye miaka kuanzia 18 hadi 45. Na pia kuna neno lingine nasema maendeleo, maendeleo ya uchumi wa taifa. Maendeleo ni nini? Maendeleo ni kufanikiwa aidha kijamii au kiuchumi. Pia maana ya uchumi, uchumi ni nini? Uchumi ni amali zinazotokana kwa aidha wananchi au nchi kiujumla. Ndio maana kuna kuendelea kiuchumi na ile kuto kuendelea au kudorora kwa uchumi. Kwenye upande wangu wa kulia ndio wanaopinga mada hii na upande wa kushoto ndio wanaokubaliana na mada hii. Asante.
Naam, sasa kufikia hapa tunaweza kuanza mdahalo wetu. Kwa sasa tunaanza kwa upande wa wanaokubali. Karibu.
Ninakubali mada hii inayosema, je, vijana wanatambua wanao mchango katika kwenye maendeleo ya uchumi wa taifa lao kwa asilimia 75? Nakubaliana na mada hii kutokana na pointi zifuatazo. Ya kwanza, ushiriki wa vijana katika shughuli za kilimo. Na hoja ya pili ni ushiriki wa vijana katika shughuli za ujasiriamali. Tukianza na kilimo, vijana siku hizi wanajikita katika sekta ya kilimo. Ina maana ule ushiriki wa vijana kwenye kilimo unasaidia kuinua uchumi wetu. Kivipi? Vijana wanapojitokeza kwa wingi kwenye kulima na shughuli za kilimo, tunapata mazao mbalimbali. Kwa mfano mahindi, yale mahindi yatakuja yatauzwa. Kutokana na ile hela inayopatikana inasaidia kuinua uchumi wetu. Mfano mzuri ni kama sisi wanafunzi wa Handeni Sekondari, tunaendelea na shughuli za kilimo sasa hivi. Yale mazao tutakayoyapata yatasaidia katika kukuza uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo ni point ya, ni hoja ya kwanza. Hoja ya pili, ushiriki wa vijana katika shughuli za ujasiriamali. Tunaona vijana wengi sasa hivi wanajikita katika shughuli za ujasiriamali. Kwa mfano machinga. Vijana wengi wanajishughulisha na uuzaji wa urembo, saa hizi, mikufu. Ina maana kutokana na zile shughuli vijana wanajiingizia kipato wao kwa wao, na pia wanasaidia, wanaingiza asilimia katika uchumi wa taifa. Kwa hizo ndizo hoja ambazo natetea kwamba vijana ndio wanatambua kuwa wanao mchango katika kukuza uchumi wa taifa letu kwa asilimia 75. Asante.
Tumaini hoja zimesikika na amezielezea kadri anavyoweza. Sasa naomba niwakaribishe upande wa wanaopinga mada yetu. Karibu.
Kwanza kabisa kwa majina yangu naitwa Joseph Felix Kiango. Nikiwa kama kijana naenda kupinga hoja hii. Hoja ya kwanza inayonifanya mimi nipinge kuwa vijana hawajitambui katika kuchangia ukuaji wa uchumi wa taifa lao kwa asilimia 75 ni hii kwamba vijana wengi sio wazalendo. Kijana kutokuwa mzalendo, hii moja kwa moja inamuonyesha kwamba huyu kijana hajitambui. Nini maana ya uzalendo? Uzalendo ni mtu kuwa na hali ya upendo na kujitolea kwa ajili ya kila jambo ambalo linafanyika katika taifa kuanzia ngazi ya kijamii na kitaifa kwa ujumla. Mfano, kuna shughuli mbalimbali za kitaifa ambazo zinaendelea katika vijiji ambavyo tunaishi kuhusu ujenzi labda wa zahanati, ujenzi wa mashule na ujenzi mwingine. Vijana huwa hawajitokezi kwa wingi katika kufanya shughuli hizo, na hii yote ni kwa sababu wamekosa upendo na taifa lao, wanashindwa kujitolea katika kujenga taifa lao. Lakini pointi ya pili au hoja ya pili ni swala zima la umaskini. Vijana wengi wapo katika wimbi la umaskini. Umaskini huo unaanzia katika familia zao, na yeye mwenyewe kwa ujumla. Tumeelewa umaskini ni ukosefu wa mahitaji muhimu wa huyo mtu. Mfano, kijana toka amezaliwa katika familia yake ni ya kimaskini, na kwa sababu ya umaskini huo anashindwa kupata huduma zake za msingi, mfano elimu.
Naam, sasa naomba niwakaribishe upande wa wanaokubali. Karibu.
Na kwa majina naitwa Salum Hussein Msami kutoka PCB kidato cha tano. Na kutokana na mada pale mbele nasema kwamba je, vijana wanatambua kuwa wanao mchango kwenye maendeleo ya uchumi wa taifa lao kwa 75%? Kwa upande wangu mimi hapa na upande wanaokubali tunakubaliana na hii mada kwamba vijana ndio wanatambua kwa vigezo au kwa kigezo cha dondoo zifuatazo. Dondoo ya kwanza ni kwamba ushiriki wa vijana katika siasa, na kama tunavyojua kwamba uchumi bora unaandaliwa na viongozi bora au unaandaliwa na uongozi bora, lakini tumejaribu kuona vijana kuonesha kwamba wanatambua mchango wao katika maendeleo ya uchumi wa taifa lao kwa kuona baadhi ya vijana wakijishirikisha katika masuala ya kisiasa. Kwa mfano, leo hii tunamtaja kijana kama Mheshimiwa Halima Mdee, huyu ni mbunge viti maalum. Ushiriki wake katika siasa kule bungeni wanajaribu kujadili mambo tofauti tofauti ambayo yatasaidia kuongeza uchumi wa taifa letu. Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili, ningependa kuzungumzia kwamba ushiriki wa vijana katika sanaa. Na vijana wengi katika taifa letu wamejikita katika sanaa. Sasa kijana kama huyu hapa ameamua kujikita katika sanaa kwa ajili kuhakikisha kwamba kwa namna moja au nyingine anajaribu kuinua uchumi wa taifa lake.
Naam, kwa upande wa kaka zetu hawa wanaopinga hoja hii, karibu.
Naitwa Abbas Hamis Kinyama, nipo hapa mbele yenu katika mdahalo huu leo kupinga mada inayosema kwamba je, vijana wanatambua kuwa wanao mchango kwenye maendeleo ya uchumi wa taifa lao kwa 75%? Katika upande wetu tunakataa kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, vijana huchangia au huleta ubaguzi katika ufanyaji wa kazi. Sababu ya pili, vijana wengi kutokuwa na maono au malengo katika kutimiza ndoto zao. Na sababu ya tatu, vijana kuto kujishughulisha katika shughuli za ujasiriamali. Nikianza na pointi ya kwanza, vijana kuleta ubaguzi katika ufanyaji wa kazi. Katika ufanyaji wa kazi kuna kazi za wanawake, kuna kazi za wanaume, kitu ambacho kinasababisha kuto kuleta maendeleo katika nchi yetu, hasa katika nyanja ya kiuchumi, kwa sababu mwanaume unao uwezo wa kufanya kazi inayofanywa na mwanamke na ukaleta maendeleo, na pia vile vile mwanamke unao uwezo wa kufanya kazi ya ambayo inafanywa na mtoto wa kiume na ukaleta maendeleo chanya katika nchi yetu. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya sababu inayosababisha, ni miongoni mwa sababu pia.
Hoja ambayo ameitoa mchangiaji wa mwisho upande ambao anakubali kwamba kuhusu vijana kujihusisha katika upande wa siasa. Sasa nilikuwa naomba anipe ufafanuzi kwamba ni asilimia ngapi ya vijana ambao ni viongozi wakubwa serikalini ambao wamejihusisha na siasa na mpaka sasa hivi wanaleta maendeleo. Tunajua katika swala zima la siasa, ili mtu awe kiongozi, mfano tunachukulia ngazi ya urais, kuna range ya miaka ambayo inabidi huyo mtu awe nayo ili aweze kuingia kwenye urais. Sababu tukiangalia rais mpaka afikie at least miaka 49 na kuendelea. Karibu.
Majina naitwa Suleimani Idi Suleimani, mwanafunzi wa kidato cha tano katika taasisi za historia, jiografia na Kiingereza. Nimeelewa swali lako na swali lako naenda kulijibu kama ifuatavyo. Mchango wa vijana katika siasa. Tunaona kabisa siasa ndio chanzo kikubwa cha maendeleo katika nini? Katika nchi yetu. Kwani kutumia hiyo siasa tunapata viongozi ambao viongozi ndio wanaendesha miradi mbalimbali kama vile miradi ya umeme na kadhalika, umeona? Na uongozi siku zote hauanzii juu kama ulivyoanza wewe kwamba sijui mheshimiwa rais, hapana.
Uongozi unaanzia huku chini kwa mwenyekiti wa mtaa, unakuja kwa watendaji na kadhalika. Wapo leo asilimia kubwa sana ya wenyekiti wa mitaa katika sehemu tunazoishi. Wapo wengi wanaolenji miaka kuanzia 25 hadi miaka hiyo 40 na ngapi unayosema wewe. Na kuna wengine wanapata uzoefu kutokana na hali na viongozi wakubwa wanaowaona. Umeona? Mfano mzuri sisi hapa wenyewe tuna mkuu wetu wa wilaya hapa Handeni. Ana umri wake unaweza ukakadiria kwa miaka 33, miaka 34, umeona? Hawa ndio wanatia chachu katika nini? Katika maendeleo, kwa sababu ni vijana wanaojua majukumu yao na ni vijana ambao wanajua wanahitaji nini wananchi wao, umeona? Ndio maana leo hii unaona maboresho ya barabara kama hivi nini, kwa sababu gani? Vijana wamejitolea na hawajajitolea tu hivi hivi baada ya kufosiwa na viongozi wakubwa. Wanajua wana wajibu kwa sababu wamechaguliwa na wananchi ama wameteuliwa na Mheshimiwa Rais ili kuweza kufanya kupeleka maendeleo yetu mbele. Na ndio maana Mheshimiwa Rais akachagua ni vijana kwa sababu anajua hawana mambo mengi na pia wana experience ama wana ubora na uzoefu waliotoka kutoka kina nani au wana viongozi wao wakubwa. Ni hivyo tu Mheshimiwa.
Baada ya hapo tunaruhusu uchangiaji kutoka kwa upande huu waliokubali.
Je, vijana wanatambua kuwa wanao mchango kwenye maendeleo ya uchumi wa taifa letu kwa 75%? Jibu ni kwamba ndiyo, vijana wanachangia. Kwa sababu gani? Leo hii vijana ndio wanaotumika kama nguvu kazi katika maeneo ya viwanda. Asilimia kubwa sasa hivi unaweza ukamchukua mzee aende akafanya kazi wapi viwandani, utakuwa unamuonea, si ndio? Kuna kazi nzito, kuna vitu vingi ambavyo anatakiwa kijana kama kijana aliye mshapu anayejua majukumu yake aweze kufanya hizo kazi na si mzee. Pia vile vile vijana wanachangia katika uwekezaji. Umeona? Uwekezaji mfano mzuri, tuna vijana leo wameanzisha hizi kampuni zao za mabasi. Tunaona pale kuna Abudi, tunaona pale kuna Alice. Hao ni vijana ambao wamewekeza, umeona? Na wale wanalipa kodi, na kama zile kodi zikikusanywa ni mapato kwa nini? Kwa serikali, si ndio? Hii inadhihirisha kabisa wazi moja kwa moja kwamba nchi yetu itaendelea kwa sababu ni nchi ya walipa kodi, na walipa kodi ndio wanaongeza nini? Mapato katika nini? Katika taifa letu. Hivyo basi tutapata maendeleo kupitia vijana.
Ni kwamba amezungumza kwamba vijana wanafanya kazi za viwandani, si ndio? Mimi nampinga kwa sababu kazi za viwandani haitegemei tu kwamba nguvu za vijana. Sababu kazi za viwandani pia tunaangalia elimu ya mtu. Hata wazee pia wanaweza kufanya kazi za viwandani vile vile. Kwa hiyo nakupinga kwamba sio kwamba wanafanya kazi za viwandani ni vijana peke yao, bali hata wazee wapo kule. Na unazungumziaje swala hili kwa vijana ambao hawana hata hiyo elimu kuhusu viwanda? Wanachangiaje kwa kuendeleza uchumi wa taifa letu kwa ujumla?
Naomba nikujibu swali lako. Katika shughuli za viwanda, kikubwa wanaohusika pale ni vijana. Unaposema wazee wanahusika, ni wazee labda wachache wenye elimu. Naweza nikatoa mfano wale wanaoongoza zile shughuli, lakini wengi wanaofanya, kwa mfano tunapotoa mfano kiwanda cha simenti, wale wanaozibeba, wanaozitoa mpaka yani zitengenezwe mpaka zipakizwe pale, uweze ukaniambia ni mzee ndo ataenda atabeba pale? Hapana, bali vijana wale ambao wako pale ndio watakaohusika katika kuzibeba na kuzipakiza na mpaka zitakapoenda kuuzwa huko. Ina maana asilimia kubwa ya wanaoshiriki katika shughuli za viwandani ni vijana na sio wazee. Asante.
Unaliongeleaje hili pia kwa ujumla kwamba sasa hivi kuna sayansi na teknolojia, maendeleo yake yanachangia, kuna watu mashine zinabeba na mashine zinazosafirisha pia kuingiza kwenye gari.
Pia ni vijana ambao wanafanya kazi kubwa katika hiyo sekta. Mfano nikupe nitoe mfano kuna kijana juzi pale kutoka Muhimbili, chuo kikuu cha Muhimbili. Yeye ndo aligundua akatengeneza zile wanaita wheelchair. Akatengeneza wheelchair kwa kutumia nini? Uelewa wake binafsi, ambayo wheelchair inatumia nini? Sola. Umeona? Hakuwa ni mzee, alikuwa ni kijana. Ukiachana na huyo, pia tunaona vijana wengi wanakuwa wanatumika katika masuala mazima ya kukamilisha usajili wa alama za vidole, si nini? Si wazee. Tunaenda kiteknolojia na sayansi zaidi. Kwa sababu gani? Nchi yetu inapewa ulinzi. Umeona? Ulinzi mkali katika masuala ya teknolojia. Wizi wa mtandaoni unaepushwa kwa sababu gani? Kwa hizo kutumia fingerprint ambao wanasema ni alama za vidole, si ndio? Lakini wanaofanya kazi ya kuthibitisha hivi vitu vyote na kusimamia hizo shughuli zote za kuboresha ulinzi katika mitandao na kadhalika ni kina nani? Ni vijana hao, umeona? Hao pia ndio wanatoa fursa kwa wenzao, maana asilimia kubwa ya walimu wengi na madaktari wengi sasa hivi kwa Tanzania yetu ni vijana. More than asilimia, zaidi ya 80%, si ndio? Ni vijana. Kwa hiyo inamaanisha vijana yaani wanashirikiana sana Wanashirikiana sana na viongozi, na ndio maana Mheshimiwa Rais anawaamini sana vijana. Ukienda leo kwenye hospitali kama Bugando pale, madaktari wengi ni vijana. Umeona? Ukienda Mahakama Kuu ya Tanzania, wanasheria wengi ni vijana. Kwa sababu gani? Wale ndio wachapakazi na wale ndio wana maono ya mbali sasa hivi waliobaki. Sawa, mzee ana busara zake, lakini anahitaji watu wa kumsaidia kuzitekeleza zile busara. Yeye binafsi hawezi.
Tuendelee na wachangiaji. Baada ya hapo tutaruhusu maswali sahihi. Naomba tuendelee na upande wa karibuni, upande wa wanaopinga.
Mimi kwa majina naitwa Salimu Waziri kutoka taasisi ya HBK. Nipo mbele kwa ajili ya kukataa mada isemayo, je, vijana wanatambua kuwa wanao mchango kwenye maendeleo ya uchumi wa taifa lao kwa 75% kutokana na hoja zifuatazo. Hoja ya kwanza ni vijana kukosa elimu. Hoja ya pili ni vijana kujihusisha katika ngono zembe. Hoja ya tatu ni vijana kujihusisha katika uvivu na uzembe, na hoja ya mwisho ni vijana kujihusisha katika madawa ya kulevya. Tukianza sana hoja ya kwanza ya vijana kukosa elimu. Kama tunavyoona sasa hivi vijana wengi kwa asilimia kubwa wamekosa elimu ambayo ingewawezesha kupata ajira ama kujihusisha na biashara binafsi au idara zozote zile. Pia ukiendelea hoja ya pili ya vijana kuwa wavivu na uzembe, kama tunavyoona sasa hivi mitaani kuna vikundi ambavyo vimeanzishwa, vikundi ambavyo kwa vijana wanakaa bila kufanya kazi yoyote na kujihusisha katika nini, mambo ya ulevi kama uvutaji labda wa bangi, unywaji pombe na kadhalika. Pia nikiendelea na hoja ya tatu ya kwamba vijana kujihusisha katika ngono zembe, kama tunavyoona sasa hivi vijana wengi sasa hivi wamejikita sana katika mambo ya uhuni. Wakati huo ule muda ambao wanajihusisha katika mambo ya uhuni ingepaswa wautumie katika ufanyaji, katika kufanya mambo ambayo yataleta uchumi, mfano katika kilimo, biashara au kazi yoyote ile ambayo ingefanya vijana wachangie katika nini, maendeleo. Asante.
Kwa majina naitwa Lucas Zuberi Molel. Nipo mbele yenu nikiwa nakubali hoja inayosema kwamba vijana, je, vijana wanatambua kuwa wanao mchango kwenye maendeleo ya uchumi wa taifa lao kwa 75%. Nakubali hoja hii kwa hoja tatu. Kwa hoja mbili. Ya kwanza, vijana wanashughulika katika shughuli za kijamii. Kwa mfano, katika ujenzi wa barabara, ujenzi wa majengo. Mfano mzuri ni sisi juzi hapo kati tulienda kujenga madarasa ya form 6 pale. Pale ni kazi ya tumetumia kama vijana ili kukuza nini? Uchumi wa taifa letu kwa ujumla. Pia hoja nyingine nimesema kwamba wengi wanajikita katika uvuvi. Katika uvuvi huo wanaenda kuuza bidhaa kama samaki, au katika uvuvi, katika kufuga wanaenda kuuza nini? Mfano mifugo, wanapata kipato. Wakiuza pale kuna kodi fulani wanatozwa. Hiyo kodi ambayo wanatozwa inapelekea kukuza nini? Uchumi wa taifa letu. Asante.
Umesema kwamba kijana, kuna hoja ambayo umetoa hapo ya kwamba kijana hana mchango katika maendeleo ya uchumi wa taifa lake, kwa hoja ambayo unasema kwamba vijana wengi wanapoteza muda katika unywaji wa pombe, yaani wanakaa katika vikundi ambavyo vinajihusisha na unywaji wa pombe na uvutaji wa sigara. Sawa, nakubali. Lakini swali linakuja, mfano mimi kama kijana leo hii naenda kununua sigara Embassy mfano, au naenda kununua pombe bia, ndani ya ile pombe kuna kodi inatozwa pale ndani yake, au katika ile sigara kuna kodi inatozwa. Je, ile kodi haipelekei maendeleo ya taifa?
Muulizaji wa swali letu ametoka katika upande wa wanaokubali hoja yetu hiyo iliyoandikwa hapo. Je, vijana wanatambua kuwa wanao mchango kwenye maendeleo ya uchumi wa taifa lao kwa 75%? Kwa hiyo ameuliza swali kwenda kwa upande ambao wanakataa mada. Tunaomba mmoja ambaye anaweza kuja kujibu mwenzetu hapa. Karibu.
Naomba nijibu swali hili kama ifuatavyo. Umeuliza kwamba anavyotumia zile sigara na pombe, je, halipi kodi? Hazilipi kodi? Ni kweli zinalipia kodi, ila mtu yule anapopata maradhi kama kansa, akifa yule kijana, inapelekea kushusha nini? Nguvu kazi ya taifa. Unakuwa umepoteza nguvu kazi ya taifa kutokana na utumiaji wa madawa ya kulevya. Asante.
Naona amejibiwa vizuri swali lake kutoka kwa mwenzetu. Sasa naomba niwakaribishe upande wa wanaopinga mada yetu. Karibu.
Na niko hapa kupinga mada inayosema, je, vijana wanatambua kuwa wanao mchango kwenye maendeleo ya uchumi wa taifa lao kwa 75%? Nasema hapana, kwa sababu mpaka sasa hivi vijana wamekuwa na utegemezi mkubwa kwa wazazi wao na kwa wale walezi wao wa nyumbani. Mfano, kwa sasa hivi wako vijana wanaosoma hapa, anasema nikifeli nitategemea shamba la baba, ambapo kile kuchukua ile shamba la baba la kuwa limeshusha uchumi wa nchi, kwa sababu tena watagawana, hapo italeta ukosefu wa mashamba. Pia kuna ambao sasa hivi hapa tunasoma, nasema nikifika chuo nitapata boom, nitapata mkopo, vitanisaidia, lakini sisi vijana wenyewe hajatafuta njia ya kutupatia fedha hizo ili tuweze kutumia tukakuza katika masomo yetu.
Kuchangia huu mdahalo kwa hoja tatu. Hoja ya kwanza, vijana wanashiriki katika shughuli za kibiashara. Jambo la pili, vijana wanashiriki katika shughuli za kulinda rasilimali za ndani za taifa lao. Alafu jambo lingine, vijana wanashiriki katika uchimbaji wa madini. Nikianza na hoja ya kwanza kwamba vijana wanashiriki katika masuala ya kibiashara, tunaweza tukachukulia mfano Mo Dewji. Mo Dewji ni kijana ambaye anajihusisha sana katika uwekezaji na amewekeza sana katika taifa letu. Tukichukulia kwamba amewekeza hasa katika timu ya Simba, lakini hayo yote kwa sababu amewekeza kule, kuna asilimia fulani au kuna kodi ambayo analipa kwenye nini? Kwenye serikali yetu. Na kutokana na ile kodi ambayo anailipa Mo Dewji, inaongeza nini? Inaongeza pato letu la nini? La taifa. Nikija kwenye hoja nyingine ambayo nimeitoa, hoja ya kwamba vijana wanashiriki katika kulinda rasilimali zao za taifa. Tukija kwa mfano, kuna watu ambao wanalinda nini? Tuna wanajeshi, tuna polisi, tuna majeshi mbalimbali katika nchi yetu. Hao wote wanashughulika katika kulinda nini? Kulinda moja ya rasilimali zetu za taifa. Tukichukulia kama polisi, mtu mfano ukienda ukaua tembo, ukachukua ile pembe ya tembo, pembe za ndovu hizi, huwezi kupita nazo kwa sababu ukienda nazo kwanza kuna polisi hapo. Polisi kazi yao kubwa ni kulinda nini? Usalama wa raia na mali zao. Na ukienda pia huwezi ku cross border au huwezi kuvuka mpaka wote kwa sababu tuna nini? Tuna wanajeshi ambao wanalinda nini? Mipaka yetu. Kwa kutokana na wengi ambao wako kule kwenye hivyo vyombo vya ulinzi ni vijana. Kwa kutokana na ulinzi wao au kuhakikisha kwamba wanalinda rasilimali zao za taifa, inapelekea nini? Kukua kwa nini? Kwa pato letu la taifa. Lakini kija kwenye hoja yangu ya tatu kwamba vijana wanashiriki katika uchimbaji wa nini? Wa madini. Tukija kwenye migodi mbalimbali kama GGM, vijana wengi ndio wako kule ambao wanafanya nini? Wanafanya kazi za kuchimba nini? Za kuchimba migodi, kuchimba dhahabu. Na dhahabu tukiangalia madini ambayo tunao katika taifa letu, ndio sana anapelekea kwenye nini? Kukuza nini? Pato letu la taifa. Kwa hiyo vijana wana nguvu kubwa sana katika kukuza nini? Pato letu la taifa kwa 75%.
Naomba nikuulize swali, umesema vijana wengi wako katika vyombo vya ulinzi kwa kuzuia ujangili, mfano umetolea wanyamapori. Nataka nikuulize kwamba hao majangili wako misituni wanaowinda wanyamapori, mfano kuchukua pembe za ndovu, wanakuwa ni wazee au vijana?
Kwa majina anaitwa Suleimani Idi. Ni swali zuri sana ameuliza kijana mwenzetu pia kwamba hawa wanaoenda kufanya ujangili huko katika mbuga za wanyama, je, ni vijana au ni wazee? Na kama ni vijana, kwa nini watachangiaje 75% katika maendeleo ya nini ya taifa, si ndio? Jibu liko wazi kabisa, ni vijana, kwa sababu haiwezekani mzee mwenye umri wa miaka 60 sijui aende akaanza kupangana na tembo, aanze kupigana nao tembo, haiwezekani, si ndio? Ni vijana, si ndio? Sasa hao vijana wanawazuiaje? Utawazuia kuwaletea mzee aje akawazuie? Hapana. Kwa hiyo anayefanya kazi ya kuwazuia wale ni nani? Ni kijana mwenzao. Umeona? Sijui kama umenielewa. Vijana wenzao ndio wanafanya kazi kubwa ya kuwazuia. Kwa sababu gani? Yule kijana kama ameweza kwenda kumzuru tembo, si ndio? Tembo mwenye nguvu atashindwa kumzuru mzee?
Naomba nikuulize.
Anamzuru, lakini kwa kijana mwenzie inaweza ikawa nini? Ni ngumu, kwa sababu yule kijana mwenzie kwanza ameshapewa mafunzo, ambao wengi ni asilimia kubwa ni askari wa TANAPA na kadhalika. Wale wana mafunzo, wanajua jinsi gani ya kukuvaa wewe ambaye unafanya umeenda kwa nini kufanya huo ujangili wa wanyama pori.
Je, akitoa rushwa kwa wale askari akaruhusiwa kupita, nani kashusha uchumi wa taifa?
Angalia, anayetoa rushwa ni nani? Ni mmoja, kijana mmoja, lakini wanaopambana na hiyo rushwa ni vijana zaidi ya 1000.
Kijana.
Wewe nani atakayezidiwa hapo? Vijana watakuwa wamechangia kwa kiasi kikubwa katika mapato ya taifa.
Naam, asante sana. Naona mjadala umepamba moto sawa sawa. Mashallah. Naomba mtu mmoja kutoka upande wanaopinga, ndugu yetu mmoja aje amalizie tuweze kufunga mdahalo wetu na kuweza kufanya hitimisho.
Kwa majina naitwa Salimu Omari Salimu. Nipo mbele yenu kupinga mada inasema, je, vijana wanatambua kuwa wanao mchango kwenye maendeleo ya uchumi wa taifa?
Lao kwa 75%. Nakataa hoja hii kwa sababu vijana wengi siku hizi wamekuwa hawana ushirikiano katika kuendeleza uchumi. Mfano, unakuta vijana wanakaa vibandani wanadiskasi masuala ya mpira. Ingalikuwa yaani huo muda wao ambao wanatumia kukaa hapo, wangeshauriana kwenda kufanya usafi katika eneo la serikali au shule ambayo ile pesa ya shule au serikali ingepoteza zile pesa kwa ajili ya kusafisha eneo lile, ingetumia kuendeleza uchumi. Hoja nyingine ni kwamba vijana wengi siku hizi wameathiriwa na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Mfano, unamkuta kijana asubuhi kaamka, kapiga mswaki, anaenda anachukua anaenda kucheza PS. Baadaye ule muda anaotumia kucheza PS angeenda kutumia kufanya shughuli nyingine ambayo ingesababisha maendeleo ya uchumi.
Kwa wale wachangiaji, tujitahidini kuweka sawa, kwa sababu swala hili linakwenda kuelimisha wenzetu, vijana wenzetu katika jamii. Kwa hiyo tujitahidini kuchangia kadri tuwezavyo ili tuweze kufikisha ujumbe tunaokusudia. Karibuni.
Kwa majina naitwa Saif Idi Mahmud, natokea tahasusi ya HGL Form 5. Nipo hapa kupinga mada inayosema kwamba je, vijana wanatambua kuwa wanao mchango kwenye maendeleo ya uchumi wa taifa lao kwa 75%. Mimi napinga hoja hii ama mada hii kutokana na hoja zifuatazo. Hoja ya kwanza ni kwamba vijana kuwa wavivu na kujishughulisha katika shughuli mbalimbali za kiuchumi. Hii ni kwamba vijana wengi wa sasa wa Tanzania wanashindwa kujihusisha katika shughuli za kiuchumi kama vile kilimo, ufugaji na kadhalika, na kujihusisha katika shughuli ambazo hazina faida na wao. Kwa mfano, vijana wengi huwa wanajihusisha kucheza karata, wanajihusisha kucheza bao, drafti, ambao muda huu ambao wanautumia katika kucheza hiyo michezo labda wangetumia katika kufanya shughuli za kiuchumi kama hizo kilimo, huenda wangeimprove ama wangeboresha maisha yao na uchumi kwa ujumla. Hivyo kutokana na hoja hii inaonyesha kwamba jinsi gani vijana hawajui kwamba wao wanatakiwa kuchangia uchumi wa taifa lao kwa 75%. Nukuu ya pili ni kwamba vijana kujihusisha na matukio ya kijangili. Vijana wengi ukiangalia katika mbuga za wanyama, katika ujangili ambao unafanyika kuua rasilimali za taifa ambao ni wanyama, wafanyaji wengi wa matukio haya ni vijana. Kwa mfano, ukiangalia katika mbuga mbalimbali kama vile Ngorongoro, tembo na maana amini wanaochukua zile pembe za ndovu ni vijana. Hii inaonyesha ni jinsi gani vijana hawatambui kwamba wao wana mchango mkubwa ama wanaweza kufikisha 75% katika ukuaji au ukuzaji wa taifa lao. Pointi nyingine ni kwamba vijana kujihusisha katika machafuzi ya siasa. Pia vile vile katika nchi ya Tanzania vijana wengi ndio wanajihusisha katika uchafuzi wa siasa, ambao siasa iko na migomo kama unavyoona katika miaka ya karibuni hivi hapo wanafunzi wa vyuo mbalimbali waligoma, wa UDSM, kuna vijana wa Chadema waligoma. Na maana ile migomo, ina maana wao kama vijana wangekuwa wanajitambua wasingesababisha migomo ile, kwa maana kwa kusababisha migomo ile wao hawajitambui kwamba wanaweza wakafikisha 75% katika ukuzaji wa uchumi wa taifa lao. Asante, yangu ilikuwa ni.
Nakushukuru sana ndugu yangu, kaka yangu Saif Mahmud kwa kuchangia vizuri. Tunaendelea na mdahalo wetu wenye mada inayosema je, vijana wanatambua kuwa wanao mchango kwenye maendeleo ya uchumi wa taifa lao kwa 75%? Namkaribisha ndugu kaka yangu pale aweze kuendelea kuchangia mada katika mdahalo wenye mada yetu inayoonekana hapa. Asante.
Kwa majina anaitwa Lucas Zuberi Molel, ni kutokea taasisi ya HGL. Niko hapa mbele kukubali mada inayosema kwamba je, vijana wanatambua kuwa wanao mchango kwenye maendeleo ya uchumi wa taifa lao kwa 75%? Ndiyo, vijana wanatambua kuwa wana mchango kwa sababu vijana wengi hushiriki katika shughuli za kijamii. Kwa mfano ujenzi. Unaona vijana wengi ndio wanashughulika katika kujenga barabara, kujenga majengo. Kwa hiyo kupitia barabara tunapata kwamba kuna vitu vinasafirishwa, kwa mfano magari yanasafirisha bidhaa kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, ambayo hiyo ndio inapelekea nchi inapata faida au pesa kupitia ujenzi ambao vijana ndio wamepelekea ikawepo. Nyingine, vijana kushiriki katika shughuli za uvuvi na ufugaji. Tunaona vijana wengi wanajikita katika ufugaji, uvuvi, ambayo hiyo inapelekea nchi kupata kipato. Kwa mfano wakiuza samaki, wakiuza mifugo, inapelekea nchi kupata nini?
Hiyo au wanapolipa kodi, katika kulipa kodi inapelekea nchi kupata kipato na taifa pia linafanyaje, inaendelea. Pia vijana wengi wanashiriki katika kuzuia na kupambana na rushwa. Tunaona vijana wengi sasa hivi, au kwa mfano wiki zilizopita kuna vijana waliotembelea kutuelimisha juu ya kuzuia na kupambana na rushwa, kama tulivyoona katika wilaya yetu hii ya Handeni kuna vijana ambao tutembelea katika kutuelimisha. Kwa hiyo hiyo hapo inasaidia kwamba mtu usitoe rushwa, maana ina hasara nyingi. Kwa hiyo inasaidia nchi kufanyaje, kupata pesa na kuendelea. Nyingine, vijana kushiriki katika shughuli za uwekezaji. Kwa mfano ukimwona katika, kwa mfano kijana mmoja, kijana tunamuita Mo, amewekeza katika nyanya mbalimbali, ambayo hiyo inapelekea nchi kupata kipato. Anapowekeza analipa kodi katika uwekezaji wake. Uwekezaji unapelekea nchi kufanyaje, kuendelea.
Kwa majina naitwa Rafael Simon Haule, ni mwanafunzi wa kidato cha tano katika taasisi ya HGL. Nimekuja mbele zenu kwa ajili ya kupinga mada isemayo kwamba je, vijana wanatambua kuwa wanao mchango kwenye maendeleo ya uchumi wa taifa lao kwa asilimia 75? Sio kweli kwa hoja zifuatazo. Hoja ya kwanza ni vijana kujihusisha katika swala zima la rushwa. Katika nchi yetu ya Tanzania vijana wengi ndio ambao wanajihusisha katika upokeaji na utoaji wa rushwa ili waweze kufanikisha mambo yao mbalimbali. Pia hoja nyingine ni kwamba vijana wengi hawajitambui. Ni ukweli usiopinga kwamba vijana wengi wa nchi yetu ya Tanzania hawajitambui. Kwa nini? Kwani wameshindwa kuwa wabunifu, bali wao wamekuwa wakitegemea katika swala zima la elimu ambayo wanaipata mashuleni kwa ajili ya kuweza kufanikisha kupata maendeleo katika maisha yao ya kila siku. Swala ambalo linafanya nchi yetu na dorola kiuchumi. Kwa sababu gani? Kwa sababu vijana wengi washindwa kujihusisha katika shughuli ndogo ndogo za upataji wao wa fedha ambao inapelekea kukua kwa uchumi wa nchi yetu. Swala la hoja nyingine ni kwamba vijana wengi wa nchi yetu ya Tanzania wamekuwa wakijihusisha sana sana na utumiaji wa madawa ya kulevya. Ni kweli usiopinga kwamba katika nchi yetu ya Tanzania watumiaji wa madawa ya kulevya wengi sana katika nchi yetu ni vijana. Kwa mfano, watumiaji wengi sana wa sigara, sana sana bangi, watumiaji wa pombe na madawa mengine ya kulevya yanatumiwa sana na vijana wa nchi. Swala ambalo linapelekea taifa kukosa nguvu kazi ya taifa ambayo inapelekea kwamba kukua kwa uchumi wetu. Asanteni sana.
Naomba tumkaribishe mwenzetu Suleiman pale, ana kitu kidogo cha kuongezea, huenda kikatupatia faida. Karibu.
Nashukuru kwa kupewa hii nafasi kwa mara nyingine tena. Hoja zangu ni zile zile ambazo zinasapoti vijana kuwa inaonyesha uwepo wao katika maendeleo ya Tanzania hii kiuchumi kwa asilimia zaidi ya 75. Hoja nyingine nilionao kwa siku ya leo tena kwa mara nyingine ni hoja ya ulinzi wa jamii pamoja na mali zao. Vijana wengi katika idara mbalimbali za kiulinzi na kiusalama, mfano jeshi la polisi na hata hao sungusungu, ndio wanaohakikisha ulinzi wa jamii. Unakuta familia imelala usiku, matukio ya kijangili, matukio ya unyang'anyi, wizi na kadhalika yanafanyika, na hakuna wazee wanaweza kwenda kumudu mambo kama hayo, wala hakuna wazee ambao wanaweza kwenda kufanya kubishana au kupingana na hao waezi. Na mwenye nguvu siku zote ni kijana, maana kijana yeye kidogo mwili wake unaruhusu. Kibiolojia zaidi tunafundishwa kwamba kijana anakuwa na mwili wake unakuwa strong ama unakuwa ni wenye nguvu kuliko mzee. Kwa sababu gani? Kijana na mazoezi, ana fursa ya kufanya mazoezi kwa kiasi kikubwa kuliko nini? Kuliko mzee. Jambo la pili ambalo vijana wanachangia sana katika maendeleo ya nchi yetu ni kuboresha siasa safi na utawala bora. Vijana sasa hivi tumeona ni chachu katika uongozi. Mfano mzuri, mbunge wetu wa Tanga mjini Mheshimiwa Ummy Mwalimu bado ana umri mdogo, ana uwezo wa kutumikia serikali yake. Ukiachana hapo, kuna diwani mmoja katika kata ya Kambarage pale anaitwa Idi Suleimani, ana uwezo wa kutumikia nchi yake na taifa lake akiwa na umri mdogo na kuendelea kupata ujuzi kutokana kwa wazee aliowakuta pale. Hivi hivi tunazalisha kizazi ambacho tutapata wataalamu na watu wanaoweza kumudu na kuboresha nini uchumi wa taifa letu. Hivyo tunashukuru.
Kama nilivyojitambulisha mwanzo, jina naitwa Saif Mahmud. Kwa upande wanaokubali hapa kuna mwenzangu alikuja akasema kwamba vijana wanatumika katika ulinzi, kwamba katika au sungusungu, lakini je, wanaofanya huo uharibifu ni vijana au wazee? Ni vijana. Na maana hawa vijana wanatumika katika kuharibu amani. Kwa nataka aje aniambie ni vipi hao vijana tena kama wao wanatumika kuharibu amani, vipi wanachangia katika ukuzaji wa asilimia 75? Nimemaliza.
Ipo misemo mingi ya Kiswahili wanasema mchuma janga huliwa na wakwao, si ndivyo? Kama nyinyi wenyewe hadhira mnavyojua, vijana wana participate ama wanashiriki kwa kiasi kikubwa katika ulinzi wa jamii. Naomba nichukulie mfano mzuri. Endapo familia imevamiwa muda wa saa 8 usiku na ndani kule mtu ambaye anaweza kupigana na wale wavamizi ama kuzuia wale wavamizi ni mzee mwenye umri wa miaka 71, unahisi nini kitatokea pale kama sio maafa juu ya maafa? Lakini kwa kupitia vijana wenye nguvu ambao wako imara, wana uchungu na taifa lao na wana uchungu na jamii zao, ulinzi katika jamii utakuwa kwa 100% na makosa mbalimbali ya kihalifu, kijangili na unyang'anyi yatapungua kwa kiasi kikubwa zaidi hata 75% na kuvuka hata 100.
Ina maana vijana hawa hawa wanatumika katika kuushusha uchumi wao, sio wanaotumika katika kukuza uchumi wao. Naomba uelezee vizuri hadi ile kivipi wanachangia 75 wakati wao ndio wamevamia katika kuharibu hayo makazi ya wanajamii. Sawa.
Mchango wa wazee katika kuongeza uchumi wetu, ndio maana takwimu za serikali zikaonyesha mchango wa wazee, wa kina mama na watoto ukiwajumlisha kwa ujumla ni 25% tu. Hii inaweza kuthibitishia dhahiri moja kwa moja vijana wana jukumu kubwa. Ndio maana je, wanatambua kwa wana mchango mkubwa zaidi ya 75% katika kukuza uchumi? Of course ndio ulivyo, ndio uhalisia. Wanatambua hilo, ndio maana wapo katika wana contribute ama wanashiriki katika 75% kufanya kuendelea na si chini hapo. Ingekuwa ni hivyo, hao wazee ndio wangekuwa wanafanya wanashiriki katika hizo 75%. Mantiki, narudi kule kule kwako, umesema kwamba wanaoshiriki katika vijana katika kuvunja amani ni vijana, na hao wanatakiwa kufanya kuboresha amani ni vijana. Yeah, of course, siku zote huwezi ukachuma janga afu utegemee mwenyewe afanye tayari kujisawazisha. Umeona? Wewe ni umetafuta tatizo, afu utegemee mtu mwingine aje solve tatizo lako, jambo ambalo haliwezekani. Huyo kijana anayetafuta matatizo, huyo atakuwa anawajibika kufanya kuitatua lile tatizo. Na ndio maana tunafundishwa katika balance of nature, yani kubalance mazingira. Umeona? Aliyeanzisha ndio anayemaliza siku zote, na mwenye nguvu ndio atakayempinga mwenye nguvu. Haiwezekani hata kidogo maskini ama mtu ambaye hana nguvu akampinge tajiri au mtu mwenye nguvu. Vijana wana wajibu na wanalitambua hilo, ndio maana wanachangia kwa 75% katika maendeleo ya nchi yao. Ni hivyo nimemaliza.
Naona amezunguka sana hapa mchangiaji upande wa pili hapa. Mimi ninachotaka niambie ni kwamba mada imesema kwamba je, vijana wanatambua kuwa wanao mchango kwenye maendeleo ya uchumi wa taifa kwa asilimia 75. Akasema vijana hawa ndio wanatumika katika ulinzi. Lakini mimi nikaja nikamwambia kwamba vijana hawa hawa ndio wanatumika katika kuchafua amani, kwamba vijana hawa hawa ndio wanafanya ujangili huo, si ubakaji, ni vijana hawa hawa. Sasa ni vipi wanapelekea katika kukua kwa uchumi wakati wao wanafanya yote haya? Naomba nijibu kwa ufasaha. Nimemaliza.
Ukiangalia wazee wana uwezo wa kulinda jamii? Hapana. Na hii imekuwa manifesto jama, imeonyesha dhahiri katika mfumo mzima wa ulinzi wa taifa letu. Vijana wanaoshiriki katika masuala ya ulinzi ni asilimia zaidi ya 85. Umeona? Ni zaidi ya asilimia ngapi? 85. Ndio maana tunasema kwamba vijana wanao jukumu kubwa. Kwa sababu gani? Wanashiriki katika ulinzi kwa asilimia zaidi ya 85. Hii inamaanisha nini? Wazee hawana mchango wowote katika ulinzi. Kwa sababu gani? Cha kwanza ni dhaifu. Umeona? Alafu wao pia wanahitaji kulindwa. Kumbuka wao ni special group, ni makundi yale ya maalum. Wanahitaji kufanyaje? Kulindwa. Kwa atakayefanya kazi hiyo ni kijana. Ndio maana hata serikali imewapachika na imewaweka katika taasisi mbalimbali ikiwemo jeshi la ulinzi, jeshi la polisi, jeshi la wananchi na kadhalika, jeshi la magereza. Huwezi ukaniambia eti mzee andoa haya askari magereza aina akamshike nyampara huko ambaye amejazia mbavu zake huko eti amzuie eti usifanye hivi usifanye hivi. Hapana, aliweza kufanya hivyo ni kijana. Basi ndio tumemaliza.
Kwa hiyo baada ya kuhitimisha mdahalo huu, naomba niwakaribishe makatibu waliokuwa wanaandika hizi hoja zetu kuweza kufanya hitimisho, tuweze kujua ni upande gani kwa siku ya leo umeibuka ushindi, ushindi ambao unaweza ukasababisha ule ujumbe wetu tuliodhamiria kuandaa mada hii kuweza kufika katika jamii. Asanteni, karibuni makatibu.
Kwa majina naitwa Steven Stanley, nilikuwa ni katibu kwa upande wanaokubali mada hii, na kwa mujibu wa taratibu na kanuni za debate za mdahalo huu, pointi ambazo zimekubaliwa ama zimenukuliwa Na mimi katibu kwa upande wanaokubali ni jumla ya hoja 10. Kwa labda nimkaribishe katibu mwingine kwa ule upande wa wanaokataa naye atoe takwimu. Karibu.
Asante meza kuu. Mimi nilikuwa katibu kwa upande wa wanaokataa hii hoja. Kwa majina mimi naitwa Eliuko Aman Moses. Hapa kwa hoja zilizokubalika kwangu ni hoja 16 kutokana na takwimu nilizozipata. Asante sana.
Kutokana na matokeo hayo basi, kwa zile hoja za wanaokubali ambao ni hawa wenzetu ambao walikuwa wanasema kwamba ndio bwana, vijana wanatambua kuwa wanao mchango kwenye maendeleo ya uchumi wa taifa lao kwa 75%, hoja zao zilizokubaliwa ni jumla ni 10 kwa upande huu wanaokubali. Na kwa upande wenzetu wanaokataa kwamba bwana, hapana, vijana hawatambui kuwa wanao mchango kwenye maendeleo ya uchumi wa taifa lao kwa 75%, hoja zao zilizokubaliwa ni 16. Kwa hiyo kwa maana hiyo basi, wale wenzetu ambao ndio kwa upande wanaokataa ndio walioibuka kwa ushindi wa pointi 16 kwa 10.
Kulikuwa kuna ubishani mkubwa sana, vijana wanachangia 75%. Je, wanajua kama wanachangia 75% katika maendeleo ya taifa letu? Wameshinda ambao walikuwa wanakataa, vijana hawalitambui hilo. Endapo wangekuwa wanalitambua, wasingefanya, wasingekuwa wanafanya mambo kadhaa kadhaa ambayo yaliainishwa hapo awali. Vijana mnatakiwa mshirikiane katika maendeleo ya jamii, kwa sababu bila vijana hamna mafanikio, na vijana ndio nguvu kazi ya taifa.
Asanteni sana kwa kupokea mada hii ambayo inasomeka hapa ubaoni. Dhamira na lengo la mada hii ni katika kuonyesha kwa namna gani serikali inatambua mchango wa vijana. Tukienda kwenye upande wa wachambuzi wetu wasomi wa vyuo na vyuo vikuu, wanatuambia katika tathmini yao kwamba ile nguvu kazi ama makundi yaliyokuwa mengi zaidi, maana tunayo makundi matatu makubwa. Tuna kundi la kwanza la vijana ni 75%, yaani uwepo wa vijana kwenye nchi yetu ya Tanzania, uwepo wao, yani acha nguvu kazi zao, uwepo wao kwenye taifa la Tanzania tuko 75%, ukiacha kundi la wanawake, ukiacha kundi la wazee pamoja na makundi mengine ya walemavu. Sasa taifa kama taifa linapambana kuwakumbusha, kuwafundisha na kuwasomesha vijana watambue mchango wao katika kulijenga taifa lao katika nyanja nzima nini ya maendeleo kiuchumi. Sasa ili kubainisha kwamba kwa namna gani vijana hawatambui wajibu wao, hawatambui ule msingi na kanuni wa kukuza uchumi wa nchi yao, ndio maana serikali imekuwa ikifungua milango kuruhusu taasisi na mashirika mbalimbali yanayotumia muda kwa ajili ya kuwakumbusha vijana kwamba nyie ndiyo nguvu kazi ya taifa. Jana mliambiwa nyie ni taifa la kesho, mmeshafika hiyo kesho, mbona hamtambui wajibu wenu? Mbona zinapotokea nafasi za uongozi haswa upande wa kisiasa vijana hatuwaoni? Kuanzia balozi, unakuja mwenyekiti wa serikali ya mtaa, wajumbe wa madiwani, wabunge, mbona vijana hatuwaoni? Lakini pia bado ukienda katika vitabu vya dini, watu walioonyesha nguvu kubwa ya kupinga dhuluma na kuibainisha haki walikuwa ni vijana. Sasa vijana wengi wa taifa letu tumejisahau. Akipata mtu uongozi anasahau wenzake wengine ambao wanatakiwa watengeneze na wenyewe wawe viongozi. Lakini akipata riziki, kwa maana amepata pesa za kutosha, anawasahau wale wenzake ambao hawana uchumi mzuri. Sasa tunakumbushwa. Kwa hiyo lengo la mada hii ni namna gani vijana tunatakiwa tutambue wajibu wetu katika kukuza uchumi wa taifa letu. Na nimeshukuru michango yenu imechangiwa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba kweli kijana kwenye rushwa ukimkuta ni mbaya sana, lakini kijana ukimkuta kwenye kupinga rushwa pia ni mbaya sana. Kwa hiyo tuelekeze, kwa sababu tumeambiwa sisi uwepo wetu, yani ule uwepo wetu, acha nguvu kazi, uwepo wetu ni 75%. Sasa wanaitafuta 75% kwenye nguvu kazi. Hapa ndiko ambako kiukweli bado hatujafikia. Niwaombe tuichukue ile 75% ya uwepo wetu kwenye taifa la Tanzania, kwamba uwepo wa vijana Ni 75%. Twende tukaifanyie kazi kivitendo, tutoke kwenye nadharia ya 75 ya uwepo wetu, twende 75% au 100 ya utendaji kazi. Akikutwa mtu aliyekata tamaa ya maisha asiwe ni kijana, akikutwa mwizi asiwe ni kijana, akikutwa mbadilifu asiwe ni kijana, lakini akiwepo mtu haribu fitina, anachukua maneno huku anapeleka huku, kijana asiwepo. 75% itakuwa kwenye uwepo wetu, 75% itakuwa kwenye uwajibikaji wa kukuza maendeleo ya uchumi wa taifa letu la Tanzania. Na washukuru kwa kunisikiliza.